Unajua kitu kikubwa ambacho Apple amewini katika biashara yake ni kuhakikisha kwamba ana OS ya tofauti sana ambayo inaendana tu na device zake. Pale ambapo ukiwa na simu ya Apple kwa maana ya iPhone, inakuhitaji kuwa na laptop ya Apple kwa maana ya MacBook ama uwe na iMac, ndio itakuwa rahisi ya kushare data. Na moja kati ya kitu ambacho watu wanapata tabu sana ni unakuta mtu ana kompyuta ya Windows ama laptop ya Windows alafu ana iPhone. Tayari ana vitu vyake vipo katika laptop, anahitaji kutransfer kupeleka katika ile simu yake kwa ajili ya kushare na washikaji, iwe ni WhatsApp ama sehemu nyingine kwenye Instagram nini. Ni mtiti mkubwa sana. Inakuhitaji kuhakikisha kwamba unajua vitu vingi sana, labda utumie OTG, labda utume kwa Telegram, labda utume labda kwa WhatsApp, lakini kuna mafaili ambayo ni makubwa sana. Sasa vipi nikikwambia kwamba kuna njia ambazo ni rahisi sana za kuweza kutransfer data kutoka katika iPhone kwenda katika Windows ama kutoka katika Windows kwenda katika iPhone? Na karibu sana unisikilize. Sisi tunaitwa Tech in Swahili. Huu ni ulimwengu wetu, ulimwengu ambao tunaelezea kuhusu teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Wejiweke na sisi karibu zaidi masaa 24 ndani ya siku 7 mfululizo. Moja ya njia ambayo tunataka tukwambie, kuna njia mbili of course. Ya kwanza ni njia ya kutumia cable. Nadhani wengi hudhani ya kwamba ni njia ambayo haifanyi kazi. Wewe fungua laptop yako, chukua cable yako ya lightning cable, chomeka katika PC, connect na katika simu yako. Hakikisha umeallow katika simu yako, una allow pale, alafu then iache hivyo hivyo. Nenda katika laptop yako, search photo, application ya photo ikifunguka utaona kuna sehemu imeandikwa import. Tafuta sehemu ya import, itatokea pale simu yako. Ikitokea itaskani kwa haraka haraka, unachagua faili ambayo unahitaji kuitoa, una select, alafu and then una export. Unachagua destination ya faili, unaweka, una export. Basi hizo faili zinatoka katika simu kwenda katika laptop yako. Lakini hii ni njia rahisi ya kuweza kutoa kutoka katika simu kupeleka katika laptop. Lakini kuna njia nyingine ambayo sasa hii ndo nahitaji kukuambia kiundani. Ni njia ambayo inakupa nafasi ya kutoa vitu vyako kutoka katika laptop kwenda katika simu ya iPhone, ama kutoka katika iPhone yako kupeleka katika laptop yako ya Windows, ama iwe ni kompyuta yako ya Windows. Ila katika hii njia hakikisha kwamba laptop na simu yako vyote vimeunganishwa katika wifi moja. Yaani kama kuna wifi ambayo umeunganisha katika simu yako, ndio hiyo hiyo unganisha katika laptop yako, ndio inakuwa inafanya kazi. Lakini pasipo hivyo haitofanya kazi. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya ni kuadd user kwenye PC. Katika PC yako kama unatumia window yoyote ile, nenda katika sehemu ya kusearch, search pale add user. Ukisearch add user, hakikisha unapata sehemu ambayo inakupa nafasi ya kutengeneza new user. Ukifungua pale kuna sehemu imeandikwa add some else to this PC. Una add pale. Ukisha add itakuletea option nyingine, lakini pale itakuhitaji kuweka email. Sasa wewe cha kufanya, ingia sehemu ambayo imeandikwa I don't have this person sign information, weka pale. Kuna maelezo mengi. Wewe cha kufanya, nenda chini kabisa sehemu ambayo imeandikwa add user without a Microsoft account, fungua hapo. Itakuhitaji sasa kutengeneza user. Andika username yoyote ile, kwa mfano labda transfer ID, lakini andika username ambayo utaikumbuka. Kwa mfano unaandika labda transfer ID, itakuhitaji kuweka na password, utatengeneza password yako. Hakikisha password pia unaikumbuka kwa sababu tutakuja kuitumia baadaye. Utajaza baadhi ya maswali ambayo yapo pale. Baada ya pale ukishakuwa tayari umemaliza, bonyeza next. Hapo sasa itakuwa tayari umeshatengeneza new user kwenye kompyuta yako. Unachotakiwa kufanya hatua ya pili ni kutengeneza folder. Nenda katika desktop ama sehemu yoyote ile, tengeneza folder, lipe jina. Kwa mfano mimi hapa naita transfer machine. Ukishaweka hilo jina ambalo unahitaji kuweka katika folder yako, nenda katika properties ya ile folder, nenda katika sehemu ambayo imeandikwa sharing. Ukishafungua sharing, kuna sehemu imeandikwa advanced sharing. Nenda pale, kuna box ambayo utaona pale ya share this folder. Tiki pale katika ile box. Ukishatiki itakupa option nyingine. Kuna sehemu ambayo utaona imeandikwa permission. Fungua katika permission, ingia katika sehemu ya add. Katika sehemu ya add weka jina lile ambalo umetengeneza katika username. Ile user ambayo umemtengeneza, mimi niliandika transfer ID. Kwa hiyo andika vile vile, usikosee. Kama uliweka herufi ndogo na herufi kubwa, andika vile vile user ID. Alafu and then check name. Ukisha check name utabonyeza okay, itakuleta katika sehemu nyingine. Kuna sehemu ambayo imeandikwa pale permission for transfer ID. Allow kila kitu, isome kila kitu, yani ipe full control kabisa. Bonyeza apply, apply, bonyeza okay. Na ukishabonyeza okay itakupeleka sehemu ambayo inakuhitaji kushare. Utaona pale imetokea path, kuna sehemu imeandikwa share, bonyeza share. Ukishabonyeza share, unachagua ile name ya ile username ambayo umeiadd pale. Utachagua kama transfer ID utaweka, alafu then utaenda katika sehemu ambayo imeandikwa read or write. Utachagua pale read or write, alafu then itakupa nafasi sasa ya kushare. Wewe unachotakiwa baada ya hapo ni kushare ile file kwa sababu tayari imeshakamilika. Kwa hiyo ni kushare, utabonyeza done, uta close, kwa tayari utakuwa umemaliza. Unachotakiwa kufanya sasa ni kuchukua simu yako ya iPhone. Hapo kwenye katika upande wa kompyuta tumemaliza. Nenda katika simu yako, fungua katika sehemu ya files. Unajua kwenye iPhone kuna sehemu ya file ambayo ukifungua unaona kuna iCloud yako drive pia. Sasa pale kwenye vile vidoti vitatu vya juu kabisa upande wa kulia pale, bonyeza. Utaona kuna sehemu imeandikwa connect to server. Click katika connect to server. Itakuhitaji kujaza IP address. Sasa nenda katika kompyuta yako, fungua katika Wi-Fi, ile Wi-Fi ambayo imeconnect, nenda katika properties, kuna sehemu ya kusoma IP address. Chukua zile IP address jinsi ambavyo zilivyo vile vile zijaze katika ile server. Ukishajaza bonyeza connect. Ukiconnect sasa itakuhitaji kuweka name na password. Weka username na password ile ambayo umetengeneza wakati unatengeneza username. Kama uliandika transfer ID, weka transfer ID pamoja na password. Baada ya pale utaona lile folder ambayo umelitengeneza transfer machine limetokea. Sasa kitu ambacho kipo ni kwamba unaweza ukaenda katika simu yako ya iPhone ukakopi kitu chochote kile ukaja ukakipaste katika transfer machine, kitatokea automatic katika ile folder la transfer machine ambalo lipo katika kompyuta. Lakini pia ukichukua kitu ambacho kipo katika kompyuta yako ukikipesti mule ndani katika lile folder la ambalo umelitengeneza la transfer machine, ukija katika simu yako huku utakiona. Kwa hiyo ukikopi katika kompyuta, ukija katika simu huku nako una copy una paste katika sehemu nyingine ili kuweza kuitumia. Hiki ni kitu ambacho ni kizuri sana. Na kama kuna swali lolote, kuna sehemu nimekuacha, ni vyema kuweka comment katika sehemu ya kucomment hapo chini, alafu niambie wapi ambapo nimekuacha. Bwana, asante sana kwa kutusikiliza. Sisi tunaitwa Tech in Swahili. Kazi yetu ni moja tu, kukupa habari kuhusiana na technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Lakini ni vyema pia kama ni mtu ambaye unahitaji kumiliki iPhone sasa hivi, basi namba hiyo hapo, Snashtz nitume popote pale ulipo, tutakuletea kwa gharama nafuu kabisa. Wewe piga simu tu, hata kama uko mkoani, sema bwana, mimi nahitaji kukutuma, Snashtz nitume. Namba ya simu hiyo hapo, niambie unataka iPhone gani, basi itakuletea popote pale ulipo. Lakini pia kama unahitaji MacBook, tunajua sehemu gani ya kuzipata kwa price ambayo ni affordable kabisa. Bana, asante sana.